Mambo vipi? Karibuni tena Elimika. Nina furaha kubwa kukuona ukijumuika nami siku ya leo tena. Kwa wageni, karibuni sana Elimika, uwanja ambao utakusaidia wewe kuwa bora kuliko jana. Sasa moja kwa moja leo nitaanza video hii kwa kukuuliza maswali yafuatayo. Tangu umezaliwa, umeshaangalia filamu ngapi ambazo ulizifurahia na pengine zikakuacha ukilia mwisho wa filamu hiyo, iwe ni filamu ya ndani ya nchi ama nje ya hata bara letu? Ni nyimbo ngapi umeshasikiliza na kuzifurahia? Ni maduka mangapi umetembelea na ukapenda kitu fulani na ukakinunua? Ni restaurants ama sehemu ngapi za chakula umeshatembelea na kufurahia mlo wako? Bila shaka nyingi sana ni jibu ambalo wengi wenu mmejibu katika maswali haya. Je, kwa wewe ambaye una nyimbo yako kipenzi au mwanamuziki unayemkubali kuliko wote, pengine una your favorite movie of all time, au una chakula chako kipenzi, rafiki yako kipenzi na kadhalika. Ukisema usikilize nyimbo hiyo peke yake wiki nzima, au usikilize nyimbo za mwanamuziki huyo peke yake siku zote, ule chakula hicho hicho siku zote peke yake, ama pengine uambatane na kuongea na rafiki huyo mmoja peke yake siku zote. Nadhani hapa nitapata majibu kama kwa kweli sitaweza na labda kama nalipwa. Ni kwamba kila nyimbo uliosikiliza, movie ulioangalia au rafiki ulionaye na kadhalika, vyote ama wote wana mchango wa kipekee kwako. Sasa nataka kuelekea wapi na scenario hizi? Kuna wengi wenu mmetamani kufanya biashara fulani au kujishughulisha na kitu fulani ambacho wewe binafsi unakifurahia na kupendelea. Lakini mtaacha imani zuizi mbalimbali zikufanya usianze biashara ama shughuli hiyo. Leo nitazungumzia haswa visingizio kama watu wengi wanafanya kitu hichi tayari, ama nitaonekana namgeza mtu fulani. Wengine mtatabiri mpaka hata biashara hiyo itakavyoenda, kama vile sitapata wateja maana mtu fulani anafanya kitu hicho hicho na wateja wote wanaenda kwake tayari, ama idea hii ishafanyika na kadhalika. Basi leo hii naomba nikusihi uache vigezo vya design hii na ufanye kile unachotaka kufanya wewe, na nitakwambia kwa nini. Kitu cha kwanza, kuna msemo mmoja unasema kuwa hakuna kipya chini ya jua. Vitu vyote unavyoviona leo na vinavyofanyika leo vilikuwepo miaka kabla hata haujazaliwa. Kama kuna utofauti basi ni mdogo sana, na utofauti huo husababishwa na maendeleo yaliyopo sasa, yani globalization, teknolojia na kadhalika. Fashion za miaka hiyo ya nyuma ndo unaziona zinarudi leo hii. Wanamitindo au wabunifu hurudia vitu vile vile kwa vikubwa, lakini utakuta kuna mguso wa ubunifu wake yeye mwenyewe ulioongezeka kidogo. Na unaona nimeweka mkazo kwenye ubunifu wake na nitakwambia mbeleni kwa nini. Hivyo basi, tambua kuanzia leo kwamba haumgezi mtu yeyote, maana hata huyo mtu aliona kwa wengine na akapenda na akaamua kufanya. So fanya kile unachotaka kufanya wewe. Kitu cha pili, hebu jiulize, ukienda Kariakoo kwa mfano, kwa wale wakazi wa Dar es Salaam au kwenye mikoa mingine, labda soko kubwa lolote lile, utakutana na wafanyabiashara wangapi wanaouza bidhaa zenye aina ya kufanana? Utakuta wauza nguo ambao ni wengi na maduka ni mengi, wanauza viatu, mabegi, matunda, viungo, mboga na kadhalika. Wote si wanafanya biashara nzuri na wanaishi na maisha yanaendelea. Ama ukipita kwenye kituo fulani utakuta kuna daladala, bodaboda na bajaji kibao. Wote pia wanafanya biashara inayowafaidisha kwa kiasi fulani, na maisha si yanaendelea. Kwamba kama wangekuwa hawapati biashara basi wasingeweza kuendelea kujikimu ama kuendelesha au kuendesha biashara hiyo. Na hapa nazungumzia wale wanaofanya kazi kwa bidii, yani wale ambao sio wavivu, sisemei kwa wale ambao wanafanya leo kesho wafanyi, no. So kuna msemo anasema kwamba there is room for everyone to make it in this world. Inamaanisha nini? Kwamba kuna nafasi ya kila mmoja wetu kufanikiwa katika dunia hii. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua hatua na ufate ndoto zako. Ndio maana utakuta kuna wanamuziki wengi duniani na wengi wao wana mafanikio makubwa tu. So hata wewe ukiongezeka kwenye fani fulani ama profession fulani sio mbaya kabisa. Kila mtaalamu alianza akiwa beginner katika kitu chochote kile, na kumbuka mbuyu ulianza kama mbegu.
So ni kusii uanze leo, anza sasa hivi kufanya kile kinachokupendeza wewe bila visingizio. Na watu wanaokubali unachokifanya wataanza kuongezeka ndani ya muda. Cha muhimu ni usikate tamaa hata kama wengine wakijaribu kukatisha tamaa. Nikiwa na rekodi video hii sina hata subscriber 100. Lakini ndani ya mwaka inshallah tutakuwa tumejazana humu ndani. Ni wewe unayejipa thamani na usiruhusu mtu mwingine akupangie thamani yako. Mfano, unapenda kazi ya kupiga picha ama videography. Unajua gharama, kazi, muda na nguvu inayokugharimu kufanya na kufikia ulipo. Panga bei ya huduma yako na watu wanaoweza kuafford na kuappreciate kazi yako watakuja automatically. Take it from me. Niamini mimi kabisa, watakuja. Pia usisikilize malalamishi ya wanaokushusha thamani. Muhimu kabisa ni ufurahie unachokifanya na upate malipo yanayokufanya uridhike, kufurahi na kufanya kazi yako vizuri na kwa viwango vya juu, yani ikumotivate kuendelea kufanya kazi zaidi. Vile vile, siku unajiuliza kwa nini mimi? Kwa nini mtu aniungishe mimi na sio yule? Kwa nini mtu achague huduma zangu mimi na sio za yule? Kwa nini mtu asikilize nyimbo zangu? Kwa nini atataka kusikiliza ninachokisema? Ama kwa nini watu watazame video zangu? Then ningependa kuanzia leo utambue kwamba kila mmoja wetu ana nguvu yake yeye mwenyewe, na nguvu hiyo ndiyo inayokutofautisha na wengine. Wewe ni wa kipekee kabisa, na usikubali kutambua vinginevyo. Ndio maana unaweza ukaambiwa kitu na mtu mmoja na usisikie wala kuelewa, lakini akaja mtu mwingine na kukuambia kitu kile kile na pengine kwa maneno tofauti kidogo tu, na ukasikia na kutekeleza mara moja. Kilichotokea ni kwamba umerelate zaidi na yule mtu wa pili kuliko yule wa kwanza. Na kila mmoja wetu akiwa na historia yake tofauti ataconnect zaidi na wengine wengi kuliko wengine wengi pia. Jiamini na uanze, na watakao kubali na kusupport unachokifanya ni wengi kuliko unavyodhani. So, kitu kikubwa kabisa cha kuzingatia ni kutumia nguvu yako kuongeza ubunifu katika chochote kile unachokifanya. Yaani fanya kitu kile kile lakini ongeza mbwembwe zako, uhalisia wako, ubunifu wako na mawazo yako. Unaposema ufanye kila kitu kwa style ama design ya mtu fulani anavyofanya, hapo ndipo unapojiangusha. Maana huwezi kuwa kama yeye. Mimi siwezi kuwa kama wewe na wewe huwezi kuwa kama mimi. Nguvu na ubunifu wetu wa kipekee ndio unaotutofautisha na wengine. Ndio unafanya mtu aone bidhaa yako ama huduma yako ni ya tofauti hata kama ni kile kile na anapendelea kufanya kazi na wewe. Yaani inakufanya wewe uwe special. So kuwa special, tambua thamani yako, usiogope kwamba tumejazana, na fanya kile kitu kinachokufurahisha wewe, kinachokupa amani na furaha, na kifanye leo, anza leo. Basi haya ndiyo mawazo yangu machache, na ningependa pia kusikiliza mawazo yako kwenye comment section hapo chini. Kumbuka, huu ni uwanja salama wa kuelimishana ili tuwe bora kuliko jana, na mawazo yako yana mchango mkubwa kwetu wote. Nichukue nafasi ya kipekee kutoa shout out kwa wale wote mnaotoa feedback na kucomment au kulike video zangu, na hata mnaoshare video hizi na watu wenu wa karibu. Asante sana. It means a lot to me. Na pia inasaidia channel hii kufikia wengi katika platform hii kwa kuongeza engagement yake. Kwa hiyo like yako moja, comment yako moja, share yako moja inasogeza zaidi hii channel kufika katika home pages za watu katika YouTube channel, I mean katika platform ya YouTube. So, asante sana kwa muda wako na kunisikiliza mpaka mwisho. Nikukumbushe kusubscribe kwa wewe ambaye unaangalia video zetu na bado haujasubscribe. Unasubiri nini? Subscribe ili usipitwe na video nyingine za kufanya kuwa bora kuliko jana. Na tambua kwamba nimeandalia mambo mengi sana ya kusisimua siku za mbeleni, na mnaweza mka drop kwenye comment section pia kwamba ni mada zipi mngependa nigusie, ama vitu ambavyo pengine mna challenges au ndugu zenu au watu wenu wa karibu na challenges katika vitu hivyo. Feel free kwenye comment section kudrop, hata kama sina ujuzi huo, nitafanya research yangu ili niwaletee mambo mazuri kabisa. Basi tutaungana tena wiki ijayo. Karibuni sana, elimika.